Mpenzi mfuatiliaji na mdau wa Sheko TV, huu ni mkasa wa nusu siku ndani ya jeneza sehemu ya tatu, na utakumbuka katika kupitishwa pitishwa maeneo mbalimbali, ghafla Emmanuel na yule shetani walitokea kwenye eneo lenye giza nene, lakini walipofika tu mwanga hafifu lakini wenye kuwezesha kumtambua aliye mbele yako ulitawala. Sasa hapa Emmanuel anaendelea kusimulia. Tulisimama kwa dakika moja, mara mwanga mkubwa ukawepo, lakini si wa jua. Vitu vya ajabu niliviona mbele yangu. Viumbe wa ajabu kuliko yule niliyekwenda naye pale niliwaona, walikuwa kama binadamu, lakini hakuna aliyekuwa amekamilika. Kila mmoja sehemu ya viungo vilikuwa na walakini. Mfano, mwenye macho yalikuwa yametoka nje, pua kuinamia mbele na inataka kudondoka, meno kama ya uma, kucha ndefu mfano wa kalamu. Masikio yao yalipita kichwa na yalikuwa mapana kama ya tembo au ungo. Muda mwingi walionekana kutoa ute vinywani mwao. Kilichonitisha zaidi ni kwamba ni vile walivyokuwa, kwa haraka ungeweza kusema ni mazezeta. Angalia yao ilikuwa kama wanaumwa vile. Nilibahatika kuangalia sehemu ya miguuni na kugundua kuwa karibu wote walikuwa wana miguu inayofanana na ya ng'ombe, kwa maana ya miguu yenyewe hadi kwenye kwato za kukanyagia. Nilipenda kuuliza maswali kadhaa, lakini nilishindwa kutokana na jinsi nilivyokuwa naendelea kuwashangaa wale viumbe. Wapo waliokuwa na mapembe mawili kwenye pande mbili za kichwa, pia kuna wengine walikuwa na pembe moja tu ya juu ya paji la uso, hivyo kuonekana kama yule mnyama aitwaye faru. Kusema kweli walitisha sana. Kama mmoja wao ningebahatika kukutana naye barabarani tena tukiwa wawili tu, lazima hali ya hewa ingebadilika. Kama si mimi kuanguka, basi ni kufa kabisa, na aidha ningekimbia nikipiga makelele kuomba msaada. Basi yule kiumbe akaniuliza, una swali? Nikamwambia ninao maswali mengi tu. Akaniambia uliza. Uliza sasa hivi kwa sababu ni wakati wako mzuri wa kuuliza, na kumbuka kuna muda utafika ukiuliza swali utasabika ni kama umefanya kosa. Nikamwambia sasa hawa ni wakina nani? Akaniambia hawa ndio wale ambao nyinyi duniani kwenu mnawaita mashetani na kuwachora walivyo wabaya. Nikamwambia sasa uhakika ni upi? Nyinyi ni wabaya au si wabaya? Akaniambia kwanza, kabla sijakujibu, naomba nikuambie kwamba muda unakwenda sana. Kule kwenu duniani wameshaanza kushughulikia jeneza lako mapema sana. Nilishtuka sana kusikia habari hizo kwamba jeneza langu limeshaandaliwa kabisa duniani. Nikamwambia ndani kuna maiti? Akaniambia kuna maiti. Akaniambia hakuna maiti, wewe uko hospitalini. Nikamwambia ni hospitali gani wamenipeleka? Akaniambia wamenipeleka Mwananyamala. Nikamuuliza halafu huku niliko sasa? Akaniambia huku hakuhusiani kabisa na kule. Nikamwambia ina maana kule wanaendelea na maombolezo? Akaniambia tena wanalia sana kama nilivyokwisha kukuonyesha muda ule. Nilisikia uchungu sana. Kisha akaniambia sasa nakujibu. Watoto waliozaliwa na uzao wa binadamu na malaika ndio hawa wenye maumbo ya kutisha. Nikamwambia kwani kuna malaika na binadamu walizaa? Akaniambia hujawahi kusoma popote? Nikamwambia sijawahi. Akaniambia ni hivi, kuna wakati ulimwengu wenu ulikuwa na wanawake warembo sana. Siku moja malaika walishuka wakawaona, wakawaingilia wale wanawake nao wakapata mimba na kuzaa. Wale watoto kwa wakati ule walikuwa na maumbo tofauti, wengine walikuwa warefu, wakubwa sana, wana maumbo ya kutisha. Wakati wa gharika la Nuhu, wale malaika walitaka kurudi kwa Mungu, lakini walishindwa, wakaishia kusikojulikana. Ndio hao vizazi vyao sasa. Nikamuuliza, na malaika wanawake waliondoka na watoto wao waliowazaa na wanaume wa duniani? Akaniambia hakuna malaika wanawake. Aliponiambia hakuna malaika wanawake, nikasimama vizuri nikamwangalia kwa kumkazia macho na kugundua kuwa yule kiumbe hakuwa anajua mambo ya duniani kwa undani, asingeweza kusema vile. Nikamuuliza, kwa nini hakuna malaika wanawake wakati sisi kule duniani mpaka matangazo ya nyimbo za wanamuziki, maboksi ya sabuni yanaonyesha kuna malaika wanawake? Akaambia, jiulizeni nyinyi binadamu, mmepata wapi hizo habari kwamba kuna malaika wanawake? Basi nilijikanganya pale, nikashindwa kuthibitisha ukweli kwamba kuna malaika wanawake, lakini nakumbuka wimbo wa Malaika na kupenda Malaika ulioimbwa na wanamuziki mbalimbali ikiwemo Boney M. Basi akaniambia, labda nikuambie kwamba malaika wote ni wanaume. Kwenye vitabu vyenu mliandika kuna malaika Gabriel, huyu kazi yake ni kupeleka habari kutoka kwa Mungu kwenda sehemu nyingine duniani kwa watu wake.
Kuna malaika Michael, huyu ni jemedari wa vita, anapigana na maadui wa Mungu, si ndio? Nikamwambia ndio. Nilipomjibu akaendelea, kama unakumbuka wakati wa Lutu, Sodoma na Gomora, malaika wa Mungu walipotumwa kwenda kwake, wale wakazi wa pale walimwambia wanataka kuwaingilia kimwili. Hapo hapo nilipata cha kumuuliza sasa yule kiumbe. Nikamwambia, sasa kama hakuna malaika wanawake, hao wakazi wa Sodoma na Gomora walitaka kuwaingilia akina nani? Akaniambia, hujasoma sifa mbaya ya miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa ya ulawiti? Nilitingisha kichwa kukubaliana naye, kwani ni kweli nisikia dhambi kubwa ya miji ile ilikuwa ni wanaume kuingiliana wenyewe kwa wenyewe licha ya kuonywa mara kwa mara na viongozi wa dini. Hapo nilianza kumwamini yule kiumbe kwamba anajua mambo mengi kuhusu ulimwengu na asili yake. Nikamuuliza, sasa wale malaika walioshindwa kwenda peponi walikwenda wapi? Kabla ya kunijibu alinisahihisha kwa kusema, kwanza kabisa napenda kukwambia awali hawa malaika hawakutoka peponi bali walitoka mbinguni. Nilishangaa tena sana. Nikamuuliza, kwani kuna tofauti gani kati ya peponi na mbinguni? Akaniambia ipo tofauti kubwa tu. Nikamwambia tofauti gani hiyo? Akaniambia mbinguni ndiko makazi ya Mungu, peponi ni makazi ya watu wema. Nikamwambia sijawahi kusikia hilo, lakini nimeamini sasa. Basi sikuwa na swali tena, nikaanza kuwaona wale viumbe wakihangaika huku na kule, wakitweta kama vile wana jasho jingi kwa kazi kubwa walioifanya. Hali zao zilikuwa za kutisha sana. Niliweza kuwaona wakitoa meno marefu kiasi cha kuweza kuzidi urefu wa mkono wa binadamu. Wengine masikio yao yalikuwa makubwa, yalipita zaidi ya kichwani. Ungeweza kusema wamejifunga miamvuli kichwani. Karibu wote weusi wao ulifanana sana na wajongoo, lakini meno yao yalikuwa meupe tena sana. Niliwaona wawili wakitembea, walikuwa kama watu wanene sana, kwamba wanashindwa kutembea sawasawa kutokana na unene. Baada ya hapo, kiumbe yule alinishika mkono na kunipeleka sehemu nyingine bila kuniambia ni wapi na kuna nini huko. Je, ni sehemu gani ambayo Emmanuel alipelekwa safari hii? Usikose kufuatilia sehemu ya 4 ya mkasa huu ambao utakuacha ukiwa umeelimika na kuburudika. Lakini pia ni kusisitize tu kuhakikisha kwamba una subscribe ili punde tu tutakapokuwa tumepandisha mkasa huu sehemu inayofuata uwe unaopata notification kwa haraka na kuweza kuendelea na mkasa huu. Kwa heri kwa sasa.